Mwa semina yetu ama kukaribia kabisa ukingoni mwa semina yetu ambayo itaanza hapa tarehe 15 mwezi huu tuliopo. Leo tarehe ngapi? 9. Tuna siku ngapi? 6 hivi. Amen. Tuna siku 6 kabla ya semina. Wiki moja tu au kasoro ya wiki moja tutakuwa tumeanza semina hapa. Kwako unanisikia ukiwa mbali ama karibu, ni vizuri ukajiongelea ukashiriki siku 5 za moto wa Roho Mtakatifu mahali hapa. Mshike jirani yako ambaye tunaenda kuwasha moto wa Roho Mtakatifu. Wewe ambaye unanisikia, tuma picha zako kwa namba ya Bishop Robert. Nafikiri unaijua kwa sababu huo unatoa mchango wako. Bila shaka namba utakuwa nayo. Kama huna basi itafute kwa majirani zako wanaotoa. We kama ndio mara ya kwanza kuangalia, ni vizuri ukakisha unaitafuta huko. Lakini tuma picha zako, tutaziombea picha. Pale ambapo unaleta nguo zilete, pale ambapo unatuma watu watume. Tutakuwa na siku 5 za moto. Sema moto wa Yesu, usikose. Kwa hiyo katika siku 5 hizo tutasifu mbele za Bwana katika uzuri wa utakatifu, tutaabudu katika roho, tutasifu kwa pamoja kwa vyombo vyetu tulivyojaliwa katika ubora wetu. Tuna wapigaji, tuna waimbaji wazuri, tuna wanaosifu vizuri. Tutahitaji tufanye kitu kiwe katika roho. Ndio. Ndio. Aha. Amen. Kwa hiyo tutakuwa na kwaya mbalimbali zitakazokuwepo hapa. Tutawakilishwa na watu wa kazi mbalimbali wa dunia hii. Watu wa Canada wameshafika, watu wa maeneo mbalimbali wako tayari, na wengine kutoka US watakuwa njiani, tutakuwa nao hapa. Lakini tutakuwa na mwakilishi wa mbunge, mwakilishi wa mbunge ambaye ni waziri wa mambo waziri wa mambo ya, waziri wa michezo Bashungwa, katibu wake atakuwa hapa. Tutakuwa na mkuu wa wilaya. Amen. Tutakuwa na mkuu wa wilaya Binyura, atakuwa hapa, mwanamama huyu atakuja kutoa neno fupi. Tutakuwa na mkuu wa gereza la Kayanga yuko hapa, anataka kushuhudia amefanyiwa muujiza na Bwana. Kwa ujumla tutakuwa na wakilishi wa serikali wa kutosha. Lakini sisi kama wenyeji jukumu letu ni dogo tu, kuipamba semina. Kutoka amen.
Licha tu ya kuwa na semina, lakini tutakuwa na sherehe ambayo itatufanya sisi wenye kuelewa. Tutakuwa na tafrija fupi inayoonyesha kumshukuru Bwana Yesu ambaye ametupa ushindi pale ambapo watu walisema hatuwezi kushinda, ambaye amegawanya bahari ya Shamu au amefanya njia mahali ambapo hakuna njia. Amen. Asante sana. Jukumu letu tusiwe wageni, tuwe wenyeji wa semina. Tuwape watu warm welcome. Tuhakikishe sisi tunaongoza kumwimbia Bwana. Tuongoze kumsifu Bwana katika uzuri wa utakatifu. Tupige makofi. Tuimbe. Amen. Tuimbe. Amen. Wale waimbaji mkiwa hapa, mkiwa mnaimba hapa, labda mna sifa au mnaabudu, mnaimba kwaya maybe, watu wakipiga makofi mnajisikiaje? Lakini mkitoka kimya kimya watu wakawazomea mnajisikiaje? Au mchungaji akawatia nidhamu kwamba wote shukeni chini, mnaharakisha kushuka watu wasiwaone upesi, mtoke pale mlipo. Kifukuzwa hapa fano mpaka kuja kufika kule mwisho, miguu yote inakuwa imejaa maji. Unahisi watu wote wananionaje mimi? Ni kweli? Ukiwa hapo, ukiwa unasifu, piga makofi. Kiongozi wetu anatuhamasisha, piga makofi, piga makofi huko, makofi huko, kwa nia njema tu, ili wote tuamke katika kumsifu nani? Akiona mna respond vizuri, kama ni mwimbaji mzuri, anapata hamasa zaidi. Lakini kama piga makofi watu wanakutazama tu, mpaka uwe na unaweza kumudu jukwaa, uendelee hivyo hivyo. Hata kama wale wapige makofi hawaleti mrejesho mzuri, lakini wewe kwa kuwa na uzoefu unaendelea kuwalazimisha. Amen. Ni kweli? Kwa hiyo Ibilisi huwa hataki watu wamsifu Mungu. Unaletwa kanisani huwezi. Hata wewe, hata anayehamasisha hapa, piga makofi. Ya akirudi akaa kwenye kiti, hawezi tena kupiga makofi. Ni kweli? Anayeimba kwaya akirudi kwenye kiti hawezi tena kushangilia. Ila anataka watu wamshangilie. Ni ngumu. Unachotaka kutendewa wewe mwenyewe unafanya nini? Unakitenda kwanza. Haleluya. Unapoamsha watu wasilale, wewe ukikaa kwenye kiti unakuta umelala pia. Sasa sisi kama wenyeji wa semina tunapiga makofi, tunaenda na mwimbaji wetu, na tukisema kuabudu tunaingia rohoni ukweli. Ikiwa ni kila idara, anapiga kinanda anajiandaa, anapiga gitaa na drama anajiandaa, twende katika uzuri wa utakatifu. Jambo moja la kumbuka, ibilisi huwa anaingia katikati yetu. Hataki tufurahi mbele za Bwana, hataki tumsifu Mungu wetu, hataki tuone faraja. Ibilisi hupenda tuone watu waliozezeta, madhaifu, wenye chuki, wenye huzuni. Yes, asante sana. Wenye huzuni, watu ambao hawana furaha. Mtu anailazimisha furaha lakini ndani mwake hana. Aha, Mungu anatutakia tufanikiwe. Sema furahini katika Bwana siku zote. Ndio. Asante sana. Mungu anasema furahini katika Bwana siku. Anataka tuwe watu wenye furaha. Unapokuja kanisani, nyumbani kwa Mungu, uwe mtu mwenye, lakini ibilisi furaha yako ataiondoa hapo. Utakaa kanisani unawaza matatizo. Wakati mwingine Mungu atakujibu tu mbele, lakini kwa sababu amechelewa kujibu, wewe uko umehuzunika. Mungu katika miaka siku za nyuma niliwahi kuuliza, miaka 3 utakuwa wapi? Miaka 4 utakuwa wapi? Wengine walitabiri nitakuwa hivi, wengine nitakuwa vile. Ni miaka michache tu Mungu atakutoa kwenye umaskini, kwenye huzuni, kwenye upweke. Atakupa mke, atakupa mume, atakupa gari, atakupa afya, atakupa uzima.
Lakini kipindi hiki cha katikati, wakati zamu yako inafuata, wewe unahuzunika, unakata tamaa, unakuwa mtu wa mawazo, unaweza hata shetani akatumia fursa hiyo kukuondolea furaha yako na amani yako. Lakini muamini Mungu kwamba muda mfupi mimi sio mgonjwa, mimi muda mfupi nitaenda kwangu, nitajenga. Muda. Na wakati mwingine waambie watu, waambie mnaniona nilivyo leo, unaniona hivi, sina nguo, nanuka, sina chochote, naonekana mtoto wa mama, lakini hebu nitazame katika miaka mitatu hivi, mimi ninavyoishi ndani yangu nitakuwa mahali pazuri zaidi. Amen. Katika muda mfupi nitakuwa kwa mume wangu, nitakuwa kwa mke wangu, nitakuwa na nyumba yangu, nitakuwa na kwangu, nitakuwa na maisha yangu, nitakuwa na familia yangu. Ukitaka kumfanya Mungu afurahi ni jinsi unavyomwamini kwamba anaweza kushughulika na matatizo yako. Mwanamume aliyeoa hana mashaka, hana wasiwasi juu ya kupatikana kwa mtoto. Analo tumaini, hata kama hana haraka, lakini anaamini miaka michache atakuwa na. Ni kweli. Hana mashaka na mke wake, hana mashaka na mume wake. Na Mungu naye anataka ukae naye ujue miaka michache sitakuwa hapa, nitakuwa mahali. Usiweke matatizo mbele, usiweke huzuni mbele, weka furaha mbele. Ndiyo, semina hii ni wakati wa kuchangamka. Kila mtu akikuona kwenye huduma yako umejaa bashasha. Ikitokea ukafeli hapa, usikubali huzuni ikutawale. Jitahidi kucheka. Ukiona mtimuliwa hapa ukahuzuni, kufika kule nyuma, jitahidi kusahau yale. Sema Mungu umenitengeneza niwe bora zaidi. Adhabu inapokuja inakufanya kuwa bora, lakini ibilisi anakufanya uzame kwenye ile adhabu. Useme kwa nini wamenifanyia vile? Inakufanya kuwa usiogope adhabu, ni kawaida na kila mtoto adhabu ni kitu cha kawaida. Kama vile ulipo kwenye familia umelelewa na wazazi, kupigwa, kutukanwa ni kitu cha ukiwa kazini huko ofisini, kuambiwa na bosi hivi na vile umekosea ni kitu cha hauzuniki kwa sababu bosi amekwambia ufai. Au mtoto kupigwa shuleni ni kitu cha lakini akimfanya awe na huzuni ama akimbie shule, anaendelea kuwa bora zaidi. Kwa hiyo na adhabu kwenye kanisa ambalo Mungu yupo, adhabu ni kitu cha mtu akiambiwa tutengwe, tunamtenga. Tumtoe mahali, tunamtoa mahali. Mahali ambapo kweli la Mungu ipo, mtu akikemewa anatakiwa mahali ambapo unakemewa. Sifa tu hazikupeleki mahali, lakini adhabu itakuinua katika jina la Yesu. Haleluya. Hebu nisaidie kumshika jirani yako, muulize una furaha? Haya. Asante sana. Amen. Amen. Asante sana. Tuketi. Tunao washiriki mbalimbali, hatuko peke yetu hapa. Lipo kanisa la Dar es Salaam, Kanani Bible Church pale Kunduchi. Ukipanda gari za Tegeta unashuka kituo cha JKT, hicho ni kituo maarufu cha kanisa la Kanani. Ukishuka JKT tu utaanza kuitafuta Kanani, utaipata hapo. Pale Dar es Salaam tunapatikana siku kama ya leo na Jumapili pia, kama unavyoona. Na mtu mmoja alitoka hapa juzi, Mama Gidi, akawa misali kule Dar es Salaam, kiongozi wetu wa zone. Akafika pale kirahisi sana, akafurahi na akawa anatuona, sema naona watu wa Karagwe vile vile na mimi kumbe nikiwa kule naonekana hivi. Akawa na furaha kubwa mpaka akamhadithia mume wake, nilichokiona huku Sitakisahau. Amen. Ukija huko pia utaona kila unakokwenda iko baraka za Bwana. Alituona kwa njia ya mtandao, lakini tunao nafikiri wako on, ila tunao washiriki pia kutoka nchi mbalimbali kwa njia ya YouTube na kutoka makazi mbalimbali. Labda nisome majina machache hapa ili kuonyesha kwamba tuko wote. Tuna Caroline Odhiambo atakuwa anatoka Iraq ama Saudia. Vumilia Vumi Hassan kutoka USA. Jenny Makungu, amen amen. Jenny Makungu anatoka wapi sijui. Sefania Sengwe from Norway. Esperance Kabembo kutoka Zambia. Caroline Odhiambo kutoka Iraq, asante. Diana Nyota kutoka UK. Timotheo Albert anatoka Sumbawanga. Alima Mbabas, Mchungaji Robert, please pray for me and my son Nathan in Mozambique. Anatoka Mozambiki kwa sasa. Amina Hali kutoka Dubai. Annabel Neema kutoka Saudia. Dawson Kaluta kutoka Karagwe. Caroline Odhiambo tulishazungumza habari zake. Tunakwenda Emedius kutoka Dar es Salaam. Patient ama Patience Kan kutoka wapi? Rael Taula kutoka Dubai. Tony Nyarango, praise the Lord always. So inspiring and touching how people are starting to understand how God is so wonderful. People of Karagwe, we are together in spirit. God bless you always. Ana furaha kubwa sana kutoka kule Kenya akiona watu wanavyomuelewa Mungu na kumpenda na kujua ukweli wa neno la Bwana. Watu wa Karagwe wanasema tuko pamoja. Huyu bwana anatoka wapi? Sijui, atakuwa Kenya. Julius Munguti kutoka Sudan, Juba, South Sudan. Elisa Albert tuko pamoja kutoka Manyara. Tony Nyarango from Kenya, anatoka Kenya, Lam. Askofu Robert Raphael, God protect you as you tell people the truth about salvation. Daniel Charles, Mchungaji Robert, Bwana kubariki kwa kuambia watu iliyo kweli kuhusu wokovu. Daniel Charles, amen, ubarikiwe sana. Emedius sawa sawa, Caroline Odhiambo sawa sawa, Coleta Rudolf kutoka Dar es Salaam, Liberata Seboa kutoka huko aliko, Mary Kirira, Amina Esperance Kabembo, Amina, Amina Hali, Amina Sienda kutoka Dar es Salaam, Senka na Kret kutoka Nonore, tuko pamoja. Njuno Mlaki yuko hapa hapa, Mary Kaigongi kutoka Kenya, Mehe na Pilisone nawapata. Aya, Kokoleta Ludovic amna, Eleta Kingo, Bwana Yesu asifiwe sana. Na napenda kumsifu Mungu kuendelea kutangaza neno la Bwana wa majeshi. Baba Askofu, ubarikiwe sana. Mimi Jered Advel Mashurano Nyakanga, asante sana Jered Mashurano, napeleka salamu sana Ushirombo, asante Jered. Bina Mungu Kitui yuko hapa. Alafu Hadi Wells, Celestine, Ernest Shemo Kayula, Dynasty Charles kutoka Oman. Haleluya. Frank Joseph mnawapata. Piga makofi kwa watu hawa. Sasa tuko wote namna hiyo. Tukaambia tupige makofi, tunapiga makofi. Angalau piga makofi namna hiyo nisikie. Amen. Asante sana. Tuko tayari kusikia? Tusikose semina tarehe 15 mwezi huu, kesho kutwa tu hapa semina inaanza mahali hapa mpaka tarehe 19 Disemba. Tafadhali share taarifa hizi kwa nduguyo na kwa rafiki yako. Tumeni picha, tutaziombea kwa namba ya Bishop, tutaziombea hapa njia kwa njia ya mtandao, nitazipata moja kwa moja. Nimshukuru sana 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 dada moja kutoka Uingereza anaitwa Irene Muya. Tulipozungumza habari za mtu aliyetupa kiwanja Segerea akatunyang'anya, aliumia sana sana sana. Lakini pia dada kutoka Canada anaitwa Nimesahau kidogo, sijamshika sana kivile, lakini waliumia sana sana. Akasema huyu mmoja akasema Mungu aendelee kutuweka, lazima kiwanja Segerea tutakipata tena. Amen. Dada huyo amesema atafanya kazi usiku na mchana kutoka Uingereza, Muya, tukipate kwa neema ya Bwana. Zidi kumtia kwenye maombi mtu kama huyo. Kuuliza kama alivyouliza Senkwe kule Norway shingapi, alifanya vizuri sana. Naye yuko mbioni kuchangia. Kila mtu achange, tuone tunapiga hatua. Lazima kiwanja kirudi Segerea. Sema amen kanisa. Haya, lakini wengine hapa badala wawaze issue kama hizi, tuhubiri, tuweke mafuta, tulishe watu. Wao kazi yao ni kusema niombee tu, niombee tu, naumwa tu, niombee, mwanangu niombee. Itasaidia nini bila kupanda? Utavuna nini? Yaani sawa sawa nakwenda shambani ukasema nataka mahindi yaje hapo. Yatakujaje kama hujapanda? Kusema tu kwamba mahindi yaje, unaweza ukasema, lakini mahindi kutoka kule yaliko yakaja kwenye fuso ni shughuli nyingine. Kusema ni rahisi. Ukienda shambani sema mahindi yote njoo, ni rahisi. Lakini hapo ugumu ni mahindi yale kuja kwenye gari lako. Umepanda nini? Unapoenda shambani kuvuna ni kile ulicho. Sasa hujapanda shambani, unaenda kufuata nini? Watu wanapanda, wanalisha watu, wanaweka mafuta kwenye gari, wanawaza issues kama za viwanja ili injili iendelee. Wewe hamna mchango wa aina yeyote. Kazi yako ni kuomba tu, na mimi nibariki, na mimi niwekee mkono, na mimi niombee. Inakuwa ngumu. Hata ukiomba inakuwa vigumu sana kupokea. Amen. Kanuni ya Biblia inasema apandacho mtu ndicho atakacho vuna. Haleluya. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Naongea na watu. Issue ya utoaji wanangu ni ya muhimu sana. Sadaka huleta baraka. Sadaka hufungua milango. Sadaka huleta majibu kutoka kwa Mungu. Na upande wa pili wa shetani ni hivyo hivyo. Ukitaka kitu lazima utoe nini? Mpaka sadaka binadamu anachukua shetani. Lakini kwa Mungu ndipo watu wanafikiri vya bure tu, unaenda unaomba unapokea. Mama mmoja amenisumbua usiku wa jana kutoka Msumbiji. Mwanangu anaumwa, niko sokoni, omba omba, Bishop Robert nimepewa namba. Nenda kaangalie vipindi. Hapana, we omba tu kwanza. Mimi nimeolewa na Muislamu. Sasa nampenda Mungu hivyo hivyo hata kama niko kwenye Muislamu, dini nzuri. Yaani hakuna anachoelewa ila nataka tu. Wakati mwingine ninakuwa shida hata kumuelewesha kwenye simu. Inachukua muda masaa kuja kumuelewesha mtu akaelewa. Vile vipindi unavyoangalia ndivyo vinavyokufanya uelewe. Naongea na watu. Naongea na watu. Sikiliza, issue ya utoaji ni ya muhimu. Kwanza nisimame hapa nifafanue vizuri hili. Mtu mmoja aliwahi kumwendea mtumishi wa Mungu kumuuliza, akamuuliza, mbona mke wangu azai? Miaka imepita azai. Hebu tuambie kwa nini? Akasema nipe siku tatu nimuulize Mungu. Akaenda kwa Mungu akasema, mbona fulani azai na yuko hapa kanisani muda wote lakini hazai kabisa, kuna tatizo gani Mungu? Mungu akamwambia, yule mama amepitishiwa kwamba yeye hatakuwa na watoto duniani, hatazaa kabisa, atabaki hivyo duniani. Kwa hiyo mpelekee jibu kwamba yeye atabaki hivyo duniani. Katika watu wote anapitishiwa hiki, mwingine anapitishiwa hiki, huyu mama hatakuwa na watoto kabisa. Basi yule dada alikuwa anaomba kila siku analia. Baada ya majibu kutoka akasema, sasa basi sina la, kwa kuwa Mungu amesema siwezi kuzaa tena, basi akaridhika na maisha yale, akaishi kivingine, akapona kisaikolojia, akaishi, akakubali maisha, kulialia kukaisha, akachapa kazi. Lakini akaendelea kumpenda Mungu, akaendelea kuomba, kutoa, kushuhudia, akabaki hivyo. Amen. Amen. Naongea na watu. Na wakati anaendelea kufanya hivyo bila ile kulialia kukaisha, akatumika tu, akasema nimekubali ile hali. Unajua kitu kikubali unatulia moyoni.
Kama hujakubali kitu unahangaika, unapata shida. Kwa nini? Kwa nini? Kama mtu hajakubali adhabu inamhangaisha. Kama mtu hajakubali maisha fulani yanamhangaisha. Kitu ukishakubali tu unanenepa. Hata ukiwa gerezani ukikubali nimefungwa, unaanza kunenepa. Lakini ukisema kwa nini wamenifunga, utaendelea kutoka macho mpaka utakuwa kama chura. Ukiwaza nitatoka, nitatoka, huwezi kutoka mpaka miaka 20. Ukikubali ile hali unaanza kunenepa. Unajiuliza kwa nini mtu anaishi kwenye umaskini na ana furaha? Kwa sababu amekubali ile hali. Watoto hawana viatu, hawana nguo za kuvaa, matako yako nje, lakini wananenepa. Wamekubali ile hali. Mungu anatupa neema ya kukubali hali ulio nayo, unaishi vizuri. Usipokubali hali ulio nayo, unaishi vibaya. Ukikubali hali ulio nayo katika ndoa yako, utaishi vizuri. Ukikubali hali halisi, ndio maana ni muhimu sana kuwa mkweli kwa mume wako, kuwa mkweli kwa mke wako. Maisha yangu mimi ni haya, unanikubali hivi ni nilivyo hivi, unikubali hivi. Mtaishi hata mkilala chini, mkilala kitanda cha kamba, mkalia majani, mkala mchicha, mkapikia kuni, macho mekundu kwa sababu ya moshi. Mwanamke ananenepa kwa sababu amekubali. Sikiliza, ukikubali maisha yoyote, unayo furaha kubwa kwenye safari yako. Lakini kama hujakubali maisha, unakonda. Mwenzio akinenepa, wewe unafanya nini? Kwa nini maisha haya? Kwa nini kwa hivi? Kwa nini kwa vile? Wakati wote unakuwa unahangaishwa na hayo, mwisho mishipa inakutoka. Mshike jirani yako, mwambie jikubali we, come on. Haya. Sikiliza. Nilikuwa sijamalizia hiki kisa, nilikuwa nimeishia wapi? Sijamalizia hiki kisa, nilikuwa wapi? Okay. Yule mama akaendelea kutoa sadaka na utoaji bila kunungunika wala chochote. Naongea na watu. Wakati maisha yanaendelea, yule mama siku asiyozani akajikuta ni mjamzito. Akashangaa. Amezaa. Akashangaa amefanya nini? Ni mjamzito. Akasema kwa nini? Mke wangu ni mimba nini? Wakaenda kupima vipimo vyote. Ni mimba kweli. Ndani kuna mtoto wa kiume. Yule baba hakuamini kabisa. Akarudi kwa mtumishi wa Mungu kumuuliza, ulisema mke wangu azae kwa sababu Mungu amemwambia hatazaa duniani. Mbone amezaa? Sasa hivi ninavyokuambia ni mjamzito, mtoto wa kiume. Kwa nini? Yule mtumishi naye akakosa majibu. Ikabidi amrudie Mungu. Akasema, Bwana, wewe ulisema yule mama azai. Mbona na sasa hivi ameniambia ana mtoto? Kuna tatizo gani? Kuna nini hapo? Mbona ukuniweka wazi? Akamwambia unataka majibu wewe? Akamwambia na nataka majibu. Akamwambia nenda kanaitie nyama ya binadamu. Amen. Yule bwana akashika kichwa, nyama ya binadamu nitaitoa wapi? Akarudi. Akati anatembea tembea, anawaza namna kupata kipande cha nyama ya. Akamkuta rafiki yake mmoja, akamuuliza, bwana, nimepewa mtihani, nimpelekee Mungu, nataka majibu, ameniambia nilete kipande cha nyama ya binadamu. Yule mtu akachukua kisu kwenye hala yake, akakata kipande kwenye mkono wake, akampa. Akamwambia mpelekee hiki Mungu. Akaenda na kile kipande ili apate majibu ya maswali yake. Akasema, Mungu we, kipande hiki hapa. Akasema, ha, huyo mtu aliyenipa mpaka kipande cha nyama yake, kama ananipenda kiasi hicho, kwa nini mimi nisimpe chochote anachokitaka? Kwa sababu huyu mtu ana upendo wa kweli. Wengi ni waongo, lakini huyu ana upendo wa nyama yake. Wewe umeshindwa kunipa hapa nyama, angawa unaniuliza kila siku, lakini ulipokutana na mtu ambaye anajua kakata kipande kanipa, huyo ana upendo wa yule mama amezaa kwa sababu ana upendo wa kweli. Kwa sababu ingawa nilimnyima mtoto, lakini akawa ananitumikia na kutoa bila kujali. Ingawa nilimnyima kazi, alicho nacho alikuwa anakitoa. Ingawa hakuwa na afya nzuri, lakini alicho nacho alikuwa anamtumikia Mungu vizuri, anajitoa. Nikaona huyu ananipenda na upendo wa.
Watu walimo kwenye makanisa hawana upendo wa kweli. Tunakuwemo kwenye makanisa lakini sisi hatumpendi Mungu haswa. Ndio maana tukaambiwa kutoa ni shida, kuimba ni shida, kushuhudia ni shida. Tunakuwa na malengo mengine ambayo yamejificha ndani ya moyo wetu. Watu wakituona kwa nje tumevaa nguo ndefu, tunaimba kwaya, tunampiga mapambio, lakini nia yetu sisi ni nyingine. Ndio maana tunaomba tuvitumie kwa hadithi nyingine. Tunachotaka sisi ni Mungu atubariki tufanikiwe, basi. Mungu atuinue, tunue magari, tuendeshe tu na kufunga vyoo na kumwagia wengine maji na kutoka kuzungumza tena. Kama hivyo ulivyo huna kitu, ni jeuri hivyo. Je, ukipata gari? Kama hivyo unatembea na mguu usalimii watu, je, ukipata gari kuna mtu utamsalimia? Utakuwa unafunga vyoo tu. Ukishuka chini unataka watu wakusalimie wewe, lakini huna time na watu, huwezi kufanya kazi yote. Hivyo ulivyo, watu wakiambiwa kudeki hapa unajiuliza. Mama mmoja Afrika Magharibi anafanya kazi nzuri sana ofisini. Amepaki gari uwanjani kwenye kanisa, akawa na deki, ana deki, wana deki, wana deki. Akaja mtu mmoja naye hana kazi yote, lakini ana kagari kabovu bovu ka Starlet au ni Peugeot. Akawa naye amekapaki pale uwanjani. Sasa alipokuja akaona watu wanadeki, ameshika funguo zake na mimi anatembea, sema nini? We mama, hebu njoo. Sema mbona una deki hapa? Sema na deki hapa, nampenda Mungu. Sema kesho njoo ofisini kwangu nitakupa kazi. Amen. Nataka nikupe kazi, nipigie simu kadi yangu hapa. Sema njoo nikupe kadi. Wakaenda kwenye gari, akamtoa business card akampa, akasema asante sana mtumishi wa Mungu, nitakuja kesho. Sema piga namba yote unayoitaka hapo, nitakupa kazi. Akasema ngoja na mimi nikupe business card yangu. Subiri hapo hapo. Akaenda kwenye gari yake nzuri ambayo ilikuwa imepaki karibu na Peugeot yake. Akafungua, akatoa, mama baba akashangaa, is this your car? Akasema yes. Hii ni miongoni mwa magari yangu mengi, hii ni mojawapo. Akasema kweli? Akasema kweli ni gari yako? Akasema ni gari yangu. Akampa kadi, akaangalia kadi inaonyesha ana cheo kikubwa serikalini. Akasema mbona wewe unamtumikia, una deki kwenye kanisa wakati una cheo kikubwa hivi? Akasema ndugu yangu, kumtumikia Mungu hakujalishi na cheo gani. Kama unampenda Mungu, unamtumikia kwa nguvu zako, unamtumikia katika jamii, unamtumikia kazini kwako, na katika jamii unaonyesha ubora. Kama mimi namtumikia Mungu hivi, wengine wote watatumika zaidi. Yule baba akasema nimejifunza somo kubwa sana kwangu, sitakaa tena. Kumbe kagari kangu kabovu, wewe una kitu kikubwa, mimi kidogo tu, lakini jeuri ndio nayo hivi. Tangu sio kajifunza somo ambalo hatawahi kukulisahau. Huenda na wewe ukajifunza hilo somo. Una kitu lakini notungwa ikuru. Toina kantu chongwa notungwa ikuru tu basi. Toina kantu una kitu lakini jeuri tu. Je, ukipata gari nzuri kuna mtu atakusemesha? Kuna mtu ataingia kwako? Utafukuza mpaka kanisa la nyumbani kwako. Utawafukuza wapendwa nyumbani, utawaita maskini, utawanyoshea vidole, utawasimanga. Lakini tukiwa kwenye kanisa tunaonekana kama tunampenda Mungu, lakini Mungu anajua wewe unachotafuta hapa ni kingine. Unachotaka hapa ni pesa tu, ni mume tu, ni mke tu, ni afya tu, ni uzima tu. Umetoka uliko, sio kwamba unampenda Mungu. Umesikia Robert anaomba, kwa Askofu Robert tunaombewa, kinachokuleta ni upone tu, lakini hutaki mambo kumtumikia Mungu, hutaki kabisa. Itakuchukua muda mrefu. Lazima umpende Mungu hata kama hajakupa unachokitaka. Endelea kumsifu, endelea kumpenda, endelea kumwabudu, endelea kumtumikia katika jina la Yesu. Haya, mshike jirani yako mwambie asa wewe.
Amen. Asante sana. Tuketi, be seated. Asante, asante. Sasa twende kwenye somo letu la leo. Tuinamishe vichwa vyetu. Roho Mtakatifu, tunakushukuru kwa ajili ya saa hii na wakati huu. Endelea kutupa maarifa na kusema nafsi kadi sherehe, semina inavyokaribia, tujaze maarifa tu askari ambao tuko tayari kwa vita katika jina la Yesu. Adui ashindwe, ishindwe katika jina la Yesu. Amen. Somo letu lina kichwa Mwanamwali Bikira Mariamu. Mwanamwali Bikira Mariamu. Mwanamwali Bikira Mariamu. Mwanamwali Bikira Mariamu. Mama huyu amekuwa maarufu duniani kote leo, mpaka watu wakafika hatua ya kumwabudu, hata kumchongea sanamu, kuimba nyimbo zake kwenye radios na television mbalimbali duniani, wakisema Bikira Mariamu tuombee, wakisema sala ya Bwana hiyo, wanajua wanavyoitaja, wakiomba mwanamwali aweze kuwaombea. Na hata wakachonga sanamu yake kwenye vitenge, kwenye picha mbalimbali, wakamwabudu. Wakafika mahali wakaacha kumuomba Yesu au Mungu, wakawa wametumia muda mwingi sana kumuomba mwanamwali Bikira Mariamu. Ni vizuri tukajua huyu mama ni nani. Kwa nini watu wamefika mahali wanaacha kumuomba Yesu, wanamuomba huyu katika dini hizo mbalimbali, hata kwenye radio mbalimbali. Sala hizi zitaendelea frequently bila kusimama, wakiomba mama huyu awaombee. Bikira Mariamu ni mwanamke aliyekuwa kwenye nyakati za Biblia, kwenye karne ya mwisho mwisho kabla Yesu hajazaliwa. Na mama huyu alikuwa ni mama wa Kiisraeli kama mama wengine walivyo au walivyokuwa wa Kiisraeli. Mama huyu alipata neema miongoni mwa wanawake ili amzae Yesu. Si kwamba alikuwa special, si kwamba alikuwa na kitu cha ziada, si kwa sababu ya ubikira wake ndio alichaguliwa, la hasha. Nyakati za Biblia Waisraeli wote asilimia kubwa walikuwa ni mabikira. Usingeweza kuona uovu katikati yao. Ilikuwa ni miongoni mwa mabikira maelfu waliokuwepo katika Israeli. Kwa hiyo Mungu, ndio maana Biblia inasema amepewa nini? Neema tu, kama ambavyo umepewa neema wewe kuokoka. Kuokoka ni neema. Ukiona umeokoka, umempenda Mungu, ukiwa kijana, ukiwa mzee, ukiwa baba, macho yako yakaona, hiyo ni nini? Hauna kitu cha ziada sana, ni neema tu. Nimekuwa askofu, neema tu. Nimekuwa mpiga kinanda, ni nini? Ni neema. Wako wapiga vinanda wengi, wako waombaji wanapiga vizuri kuliko hata sisi, waimbaji wazuri sana, wenye sauti kama za malaika, lakini umepewa neema tu kuwa mwimbaji, mwanakwaya. Kuokoka ni neema. Mtu asije akajisifu kwamba nimekuwa na kitu special. Hapana. Naongea na watu, narudia kwa herufi kubwa, hapana. Ni nini? Mshike jirani yangu, umepewa neema tu. Hebu sema mwenyewe, nimepewa neema tu. Ukiona unaombesha hapa watu wanalia, ni neema tu. Unasimama watu wanakusikiliza, ni neema tu. Umepewa neema ya kuwa chochote kile, ni neema tu. Una cha ziada. Amen.
Unaposimama kuhubiri kama askofu, mtume, una cha ziada, ni neema, una cha kujisifia. Nimepewa tu neema. Sijui kama mnaelewa vizuri. Kuna mtu ananielewa hapo? Una cha ziada. Umetoa hela ukanunua speaker, una cha ziada. Ni neema ambayo Mungu amekupa. Angeweza kumfunulia Bill Gates, angetoa mpaka kanisa likajaa hela. Lakini yule hana neema. Wewe umepewa neema kutoa, ni shida ukitoa unataka watu wakupigie magoti. Mbona mimi sijatangazwa? Mimi ndio nimetoa feni, nimenunua speaker. Nimepewa neema tu. Wako watu wanafurahisha, wanasema sadaka hii ikae tu kimya hivyo, ingekuwa furaha yangu. Ikitokea ukasema basi iwe mafundisho tu, lakini sitarajii hivyo. Hawa wamepewa nini? Lakini wako watu wakitoa shilingi 10,000 anataka ulimwengu mzima ufanye nini? Ujue. Akinunua speaker au TV kama hiyo, anataka dunia nzima ijue. Akifanya kitu kidogo hivi anataka watu wote wafanye nini? Una cha ziada wewe askofu, una cha ziada wewe mtume, una cha ziada wewe muombaji au mwimbaji. Umepewa. Ukijua hivyo hutakuwa na kitu cha kujivuna wala kujisifu. Amen. Utakuwa na sifa zote zimrudie Bwana Yesu. Mwenye masikio na asikie. Naomba lijulikane hivyo. Bikira Mariamu alipewa neema. Ngoja nikueleze, nisikize vizuri. Bikira Mariamu alipewa neema miongoni mwa mabikira. Alikuwa ameposwa. Mwanamke wa Kiisraeli hakuruhusiwa kulala na mwanaume mpaka siku ya kuolewa. Waliishi hivyo, wakakaa hivyo katika ulimwengu wao, ilikuwa ni hivyo. Mbali na makabila mengine na Wagirigashi wa Mori ilikuwa tofauti. Mwisraeli ilikuwa ni marufuku. Sasa akaposwa na mwanaume anaitwa Yusufu. Akiwa ameposwa, ajui hili, ajui lile, yuko kwenye maandalizi ya ndoa. Nyakati hizo kama ilikuja barua ya uchumba kwako, kwa mwanao, alafu mkamtambua wakati anaandaa kabla ya ndoa, akiwa kwa wazazi wake, aliitwa mke wako. Iliandikwa, ilifahamika, huyu ni mke wa fulani, hata kama hamjakutana kimwili, ni mke wa fulani. Anangoja tu tarehe rasmi aende. Lakini akiwa kwa wazazi wake ni mke wako. Aliitwa mke wa Yusufu. Naongea na watu. Mke wa, angalia kidogo Biblia katika kitabu cha Mathayo, Mathayo sura ile ya kwanza mstari wa 18, tutaanzia hapo. Mathayo 1:18, Biblia inasema hivi. Anasema kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu kabla hawajakaribiana, tuseme wote kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu nani? Mkeo. Hata Mungu alikuwa anajua hivyo. Tuseme wote, usihofu kumchukua Mariamu mkeo. Ndiyo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Anapewa maelekezo hapo. Amen. Kwa hiyo akiwa kwenye uchumba, nyakati hizo ukigundulika ni mwasherati, ni mjamzito, mume yule mchumba wako alikuwa anaweza kuterminate ile ndoa, akaacha na habari ya kukuoa, mkamrudishia mali yake. Lakini pia haikuishia hapo. Mwanamke alitakiwa kupewa adhabu ya kupigwa mawe mpaka afe kwa sababu amefanya jambo ambalo halifanyiki katika taifa la Israeli. Kwa hiyo kulikuwa na mambo mawili, hakuna ndoa, lakini una adhabu pia ya kupigwa mawe mpaka ufe. Kwa hiyo hakuna Mwisraeli mwanamwali ambaye alithubutu kufanya hicho kitu. Kwa hiyo Yusufu alipogundua mke wake tayari ana mjamzito, kwa kuwa ni mtu wa haki, angekuwa hana haki angesema jamani, angetangaza ulimwengu wote, mke wangu simtaki tena, yule mwanamke ni mwasherati, ni mzinzi. Angemharibia sifa mke wake. Ni kweli? Lakini kwa kuwa ni mtu wa haki, kumbuka haki ni muhimu sana. Kama huna haki huwezi kuficha jambo la mtu. Huyu akaamua, aliazimu kwa siri kufanya nini? Ili watu wasijue kilichotokea. Akiwa nafikiri kufanya hayo, Mungu ndio akamwambia palala, mkeo ni mwaminifu sana, lakini unachokiona kile ni mimi. Ndio akamweleza mpango wote mpaka kilipotokea. Amen. Mwanamke wa Kiisraeli akiwa amekutwa na amefanya uasherati, mwanamwali ambaye ameposwa na mume kama hivi Yusufu, adhabu yake ilikuwa ni kifo. Angalia Kumbukumbu la Torati. Angalia Kumbukumbu la Torati ili kidogo ujue historia tulikotoka. Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 22, Deuteronomy chapter 22, from verse 22. Deuteronomy chapter 22 from 22 to 25. Tutaanzia hapo. Tuko pamoja? Anasema hivi, nataka uone hizi picha mbili tofauti. Akifumaniwa mwanamume amelala na mwanamke aliyeolewa na mume, huyu ameshakuwa kwenye ndoa already, na wafe wote wawili, mtu mume aliyelala na mwanamke na yule mwanamke naye afe, ndivyo utakavyoondoa uovu katika Israeli. Hawa ni wanandoa. Amen. Sasa wanawali ama bikira walikuwa wanazungumza hivi. Pakiwa na kijana aliitwa kijana. Pakiwa na kijana mwanamwali ameposwa kama alivyokuwa Mariam, ameposwa na mume, alafu mwanamume mwingine akamkuta mjini akalala naye, watoeni nje katika lango la mji ule, mkawapige kwa mawe hata wafe. Yule kijana kwa kuwa akupiga kelele, naye yu ndani ya mji, na yule mume kwa kuwa amemtweza mke, sema mke, ajawa mke rasmi, lakini Biblia inamuitaje? Mke. Malaika anamuitaje? Mke. Amen. Hebu stop hapo kidogo unisikize vizuri. Achana mengine nayoendelea huko chini. Nisikize vizuri kama unataka kuwa mwalimu wa Biblia. Hasa wewe mchungaji unayekosea kwenye maeneo haya mengi. Tumeona hapa malaika anamuita Mariam mke wa nani? Andiko hapa linasema huyu ameposwa, hawajakaribiana, inamuitaje? Mke wake. Sasa ukija kwenye Mathayo, Yesu alipokuwa duniani, wanamuuliza ni halali kumwacha mke? Akasema hapana, si halali, isipokuwa kama kwa habari ya uasherati unaweza ukamwacha. Kipengele hicho kinawakosesha watu mbingu sana. Kwenye makanisa mengi wanashindwa kukifafanua vizuri, wanahalalisha watu kuachana na kuoza ndoa nyingine ambazo si halali mbele za Mungu. Kipengele hiki tukitazame katika Mathayo vile vile. Mathayo sura ile ya Mathayo sura ya 5 mstari wa 31 mpaka 32. Mathayo 5:31 mpaka 32, Biblia inasema hivi: imenenwa pia, mtu amwachaye akimwacha mkewe na mpe hati ya talaka. Lakini mimi, yani mimi ndio Alfa na Omega. Hayo uliyoyaona kwa Daudi, uliyoyaona kwa Yakobo, uliona kwa Ibrahimu ana wake wanne, Yakobo ana wake Ibrahimu ana wawili, Yakobo ana wanne. Hayo achana nayo, forget about that. Tuseme wote, lakini mimi, huyu ni Alfa na Omega. Hakuna maswali, hakuna kumuuliza. Lakini mimi ninawaambia, kila mtu amwachaye mkewe isipokuwa kwa habari ya nini, amfanya kuwa mzinzi. Na mtu akimwoa yule aliyeachwa naye afanya nini? Azini. Sasa hili neno uasherati hili ndilo linalowapoteza wachungaji wengi na washirika wengi. Kinachozungumzwa hapa, uasherati unafanywa kati ya mtu ambaye hajaoa na ambaye hajafanya nini? Hajaolewa. Kama vile mwanamwali bikira angetafuta kijana kalala naye, pale Yusufu alikuwa na haki ya kuterminate ile ndoa, akaachana nayo kwa sababu alijua mke wake si mwaminifu. Kwenye uchumba ule aliitwa mke wake. Kipindi cha uchumba unaweza kuacha ukarudishiwa mahali, ndicho Yesu alichozungumzia. Lakini wale ambao walikwisha kuoana tayari, uko kwenye ndoa ukagundua mkeo mchawi, mkeo mzinifu, mkeo mwongo, mkeo ni mwizi, mkeo amekuwa kichaa, hakuna namna ya kumwacha. Ulipo hapa, uliapa mtasaidiana katika ugonjwa na katika furaha na nini na shida. Shida imempata njiani ni kichaa, upambane na hali yako. Njiani amekuta miguu imepooza, upambane na. Huwezi kusema ninamwacha ninaoa mwingine. Hakuna kifungu cha ruksa hapo. Ndoa ikishafungwa imefungwa, hakuna namna yote ya kuiacha. Oh, mke wangu nimemwacha Burundi, mimi nimekuja Amerika, sasa huku nimekaa nimeona nitafute mwenzangu. Hamna kitu kama hicho. Nimeolewa na mume wa kwanza akanizalisha watoto watatu, baadaye nikaona mlevi nikamwacha, sasa nimeolewa na mume mwingine hapa Muislamu. Mama mmoja ananiambia hivi, ananiambia nimeolewa sasa na Muislamu. Mume wake wa kwanza akamwacha, sasa akaolewa na mwingine, na hayuko kwenye ndoa, ana amani, yuko kwenye kanisa anapiga mapambio. Anapiga mapambio, ni kiongozi, lakini ana ndoa ambayo si ya kwake. Hakuna mchungaji wa kumwambia, hakuna mtu wa kumfafanulia, yuko huko na ataenda motoni hivyo. Naongea na watu. Ni muhimu kisha okoka utafute kanisa ambalo linafundisha Biblia ili usije ukakosea ukaenda motoni kwa kutokujua. Usiingie kwenye kanisa kutafuta maslahi tu. Watu ambao wampendi Mungu hawezi kutoa kipande cha nyama wakampa, kukata ngozi yao hawezi. Kumpenda Mungu mpaka Mungu alete majibu. Wakati mwingine inabidi umpende kwa kiwango ni kujitoa kwa moyo wako, kama huyo aliyekata kipande, huyo amejitoa kabisa, Mungu akaona huyu kweli. Wengi tunaomba leo ni Mungu anifungulie milango nipate bilioni 1, bilioni 50, nitakuwa baraka. Kata kwanza ngozi ulio nayo, kata kipande pale ulicho nacho kwenye mshahara wako, kwenye kazi yako, kwenye nyumba yako, kwenye kipande cha ardhi, ili Mungu ajue akikupa bilioni 1 utafanya nini. Lakini watu kwa kutokujua wananyua mikono, na mimi nataka bilioni 5. Wapi? Mungu anisaidie nipe bilioni, nitakuwa baraka. Unamdanganya nani? Kata ngozi kwanza. Mshike jirani mwambie kata kipande cha nyama kwenye mwili wako. Sasa mtu anajitoa kwa Mungu moja kwa moja, akijitoa anajitoa kweli. Yuko kwenye maombi, amesahau nyumba yake, ameacha nyumba yake, ameacha familia yake, amesahau godoro, amesahau kitanda miaka. Amejitoa. Akiamua kufanya kazi ya Mungu ni kwa moyo wake. Lakini wengi unaona kwenye makanisa wako kwa ajili ya maslahi. Ila ukiwauliza huwezi kuwajua, maana moyo mwanadamu ni kichaka. Unaficha vitu vingi sana. Hasa moyo wako unanitazama kwa screen hapa. Hasa wewe Dar es Salaam hapa. Ningeweza kukutaja kwa sababu nakufahamu, lakini sijui. Hasa wewe unanitazama kwa YouTube kutoka Amerika. Unaonekana kama huko mtu wa Mungu, lakini ndani una vitu vingine tofauti. Unaona watu wengi kanisani, ukitaka kujua, ndio maana akipata mwanaume hata kama ni Muislamu anaenda kuolewa. Ametoka kwenye ulokole anaenda kuolewa na huyo hakuwa wahi kuokoka, alikuwa anatafuta ni maslahi tu. Wapi atapata mwanaume basi. Kwa hiyo ukimuona kama ni mchungaji, unaona, nina watu, nina watendakazi, nina waimbaji, ngoja aje mwanaume hapo utajua vizuri.
Ameolewa na mataifa, ameolewa mke wa tatu wa nne huko, lakini ndio wote ulikuwa unaona kama mtendakazi, kiongozi, mwimbaji, anaenda kuoa mataifa. Ndio ujue hao nilio nao walikuwa wana maslahi ndani ya mioyo yao, ila mchungaji huwezi kuona kwa sababu moyo ni kichaka kikubwa. Asa wewe, mshike jirani yako, asa wewe una kichaka cha ajabu. Una kichaka cha ajabu. Anyway, neno linaendelea. Aha, tumeshaingia tena. Haya. Sasa wewe tutuendelee. Wale ambao umekosa imekatika, tafuta tena utatupata. Bado tutakusubiri ili tuendelee vizuri na somo hili, tusikuache. Lakini wakati huo nataka unikumbushe wapi tumeishia. Tuliishia sehemu gani? Dai. Dai. Gloria. Selekwa. Huyo dada mwingine huyo Jacqueline.
Nakumbuka kwamba umeishia pale kwamba kama ni mwanamke ukishaolewa uache kumwacha mume wako, au mwanaume upaswi kumwacha mke wako.
Okay. Asante. Pale tunapozungumza ya kwamba moyo mwanadamu ni kichaka kikubwa sana. Ukimwona hivi huwezi kujua. Huwezi? Analia, Mchungaji Robert niombe. Mimi naomba niombe nipone, nitamtumikia Mungu haki ya nani? Nitatoa ushuhuda haki ya nani? Ukiona ile machozi unasema Mungu wangu, muhurumie mtu huyu. Mpe Bwana. Na wewe hata ukalia. Ukafikiri ile machozi ni ya kweli. Sio wa kweli wanadamu. Sio wa kweli. Mchungaji unanisikia kwa radio na washirika, sio wa kweli. Sio wa kweli. Anapokutazama hivi anakupigia magoti anasema shalom baba. Sivyo alivyo moyoni. Moyo wake ni kichaka. Wachungaji wengine kwa kutoka kujua wakiona washirika wananyenyekea, baba mchungaji shalom. Hey, ubarikiwe baba. Wanadanganyika na kuitwa baba. Washirika ni waongo. Hasa wewe unanitazama hapa. Hakuna muongo kama wewe. Unanibariki hapa. Wewe ndio unanisengenya na mke wako ndani. Wala sengenye na mataifa. Wewe ninayekulisha na kukufundisha kila siku, wewe ndio mbaya wangu. Ndio unitakii mema. Mtu mwingine anaweza kaniheshimu lakini sio wewe. Wewe unaniheshimu kwa midomo tu. Lakini kwenye kitanda chako unanizungumza vitu vingine. Mimi ndio maana nikija hapo, wewe usihangaike na salamu zako, hazina maana yote. Unipe shikamoo haya, unipe habari gani? Naambia safi. Sihangaiki na vitu vyote. Uniletee mchele si okay, usipoleta si okay. Sio kweli. Ndio maana tukileta mchele na suti bado nitakukemea. Umeleta mbuzi nyumbani bado nitakukemea. Bado nitakufundisha neno bila kuangalia umenipa mchele ama suti. Sababu lengo langu uende mbinguni. Siangalii vile ulivyoleta. Kwa hiyo ni muhimu sana kama mchungaji una kondoo, usidanganyike. Lihubiri neno. Fundisha, uwe mkweli. Wafundishe watu kweli, hata kama watakuchukia ni kawaida, ndio shughuli yenyewe. Hii shughuli ni kuchukiwa. Kondoo wanafika mahali hawapendi kuona maendeleo ya mchungaji, anaendelea. Wanataka mchungaji maskini asiye na kitu, anayelialia wakati wote anawapigia simu, nisaidie, naomba mchele, naomba sukari, nimekopa, naomba kile, kasuti kamoja mpaka kanapauka, wanamuita baba mchungaji wetu huyu. Mchungaji anaenda miguu upande, mchungaji gani huyo? Mchungaji hana nyumba, ni mchungaji gani huyo? Wao wakae vizuri kwenye magorofa, wewe ukae kwenye kibanda, na wataendelea kukupenda. Ubarikiwe, huyu ni mchungaji wetu. Usiku ukiinuka ukanoa gari, wamechukia. Siku ukiinuka ukajenga nyumba, wamefanya nini? Siku akiona umevaa vizuri, unakunywa maziwa, ng'ombe maziwa, kitambi kimekutoka, haleluya, ananenepa nenepa kwa sadaka zetu. Ulitaka akonde akonde, pole.
Ndio. Asante sana. Hao unaoona hawa wewe unawatakia mema, wao wanakutakia. Unaweza kuwa unajenga ndoa zao, wao wanabomoa ya kwako. Usione ajabu. Wewe unawatakia kwa Mungu Bwana awabariki, awatoe kwenye mashimo, wao wanakuchimbia mashimo kwamba utumbukie hapo. Anachukia tu sababu hamna. Anataka kuona mchungaji dhaifu ambaye huna kitu wala una kopa kopa, unaishi kwa kuombaomba, unafuga nguruwe. Sasa mchungaji wetu anafuga nguruwe, ananuka nguruwe. Hata akipita kwa watu ananuka nini? Ananuka nguruwe kwa sababu ameshinda huko. Kila akisema hapa namshukuru Mungu leo nguruwe wangu amezaa watoto 20. Hizo shuhuda gani hizo? Anavuza samaki, ananuka shombwe. Yuko na karai barabarani, jioni yuko madhabahuni. How comes? Na washirika hawezi kukulalamikia ukiwa hivyo. Unaona safi tu. Uendelee kuuza samaki. Pole. Lakini una mchungaji ambaye amefanikiwa, roho zao zinafanya nini? Tusiwe hivyo. Mchungaji akiwatakia mema, na nyinyi mtakieni mema. Mshirika hapaswi kuwa mnyonge. Kila siku tunaomba Mungu, Mungu akufanikishe, akuinue, ujenge nyumba, uwe na gari. Biblia ndiyo maandiko yanavyozungumza. Uwe na nyumba yako ya gorofa, ukae na gari safi. Baba, kama mimi nikiona wewe umefanikiwa, nasikia burudani. Mwanangu amefanya nini? Amenunua nyumba, amenunua gari, na mimi nasikia raha, nakuja kwako kutembea, bonge la jumba. Unaona, ngoja kidogo, unaona vigae tangu mwanzoni unapokewa, naingia ndani kwa mwanangu, yes, nasikia furaha. Lakini sasa umekaa na watu, una watoto wote bako kosire, nyumba zote zinataka kuanguka. Ba mchungaji amekuja kutembelea karibu mpaka nitumbukie namna hii. Nitumbukie namna hii, shida. Baba gani atafurahia hilo jambo? Hakuna. Ndio maana tunaomba usiku na mchana. Nikiona magari yamejaa uwanjani, moyo mwangu na safi sana. Safi sana. Nilikuwa naongea yamejaa mapikipiki, nasema safi sana. Nasikia sherehe zinaendelea za nyumba, safi sana. Huku wanaimba wanafungua nyumba, huku wanaimba huyu amezaa. Nikipita mnasikia nilikuwa nasikia hapo kelele, nakuja nasema Mungu wangu, nataka Karagwe nyumba moja shetani na nyumba pili mtu wa Mungu. Watu waliookoka ambao wanamtukuza nani? Ndio furaha ya mzazi, ni kweli. Wewe ukiugua na mimi ndio ninaugua. Ukizaa watoto baba, watoto wako wote wamechoka, umaskini hautaisha kwako. Nyinyi mkifanikiwa na mimi ndio nafanikiwa. Ndio. Sasa, amen. Baba akifanikiwa na wewe ndio, usiwe na roho mbaya. Unanisikia kwa redio yako wewe kutoka Rwere, Kitwe Chengura, kutoka Kabale, unanisikia ukitoka Katoro, Mutukura, usiwe na roho mbaya. Murushaka, usiwe na roho mbaya. Unanitazama hapa, usiwe, mshike jirani yako, usiwe na roho mbaya. Ndio. Amen. Amen. Mafanikio ya kiongozi wa zoni ni muhimu sana kwetu. Mafanikio ya fundi mitambo ni kitu muhimu sana. Mwanakwaya akifanikiwa, tunamshukuru Bwana. Jirani yako mpendwa aliyeokoka akiwa na nyumba nzuri, shukuru Bwana. Atakuhifadhi huyo, atakusaidia huyo, kuliko kuwa na bifu naye, haitakusaidia. Lakini mambo ya ajabu, mwenye kitu ndio anaweza kuwa na roho nzuri, asiye na kitu ndio ana roho. Mwenye kitu anaweza kupita kwa jirani, sasa hizi Akakuina, hana kitu lakini akaingia ndani upesi. Hataki salamu, hana kitu. Unaweza ukasimama, wakati mwingine huwa nasimama mahali nina gari, nafika pale nafungua kioo, za saa hizi wale hawaitiki. Sasa nashangaa, mimi ndio na kitu kwa unisalimia, lakini bado nimekuja mpaka nakusalimia. Bado unajivuta, huwa naangalia wakati mwingine naamua okay, bullshit, achana nao. Lakini ni ajabu mpaka unajifunza unashangaa, wewe una kitu, mtu amefungua gari anakusalimia, itika na kuitika tu, unainama kabisa mpaka uitwe fulani, nzuri. Mnafiki mkubwa. Mnafiki mkubwa. Lakini ndio hali halisi ilivyo duniani, kwa sababu watoto wa shetani siku zote wana hasira. Siku zote, iwe sokoni iwe wapi, wanaweza kupiga hata kisu, kwa sababu wanakaa wamekasirika muda wote. Wanabebwa na hasira, biashara isipoenda wanakasirika, soko wasipouza nyanya wanakasirika, wasiposhika hela. Unamkuta mtu barabarani ameshajichoka na igara anamuita na abura. Anatafuta anatafuta mtu wa kumuua, anakosa. Kwa hiyo ukimgusa kidogo huyo amekupiga kisu, amekuua, amekujibu ovyo, yani ameshachoka na maisha. Watoto wa shetani siku zote sifa yao kubwa ni hasira. Watoto wa Mungu ni furaha, ni amani, ni kucheka, ni kubariki katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo ndio kimbia. Aha. Katika jina la Yesu. Kwa hiyo mpaka hapa unaweza kujipima wewe ni mtoto wa nani. Jipime tujijue, jiulize, kwa nini na hasira hivi? Mimi ni mtoto wa Mungu kweli? Mbona naona maisha ya mwingine yananipa shida? Why? Mwingine akizaa mimi naumia, mwingine akifanikiwa mimi naumia, mwingine akipika nyama mimi naumia. Why? Mwingine akivaa mimi napata shida. Kwa nini Bwana? Mbona niko hivi? Kwa nini namchukia huyu? Jiulize, kwa nini namchukia? Amenisalimia, nimeingia ndani. Unaweza kweli ukakimbia, ukamwona ukakimbia ndani. Lakini ukiingia kwa chumba chako, mwambie Bwana, nimefanya dhambi. Yule mtu amenipenda kwa nia nzuri tu ananisalimia, angalia nimekimbia huko. Kwa nini Bwana? Hii hali mimi sitaki. Kataa ile hali. Mungu atakupa roho nzuri kama ya Abili katika jina la Yesu. Na ukiwa unamtakia mtu mambo mabaya, chuki yako haiwezi kumnyang'anya kile alicho nacho. Utabaki unaumia wewe tu. Amen. Roho mbaya yako haiwezi kumnyang'anya chochote. Yaani kama ana shepu, ana shepu tu. Amen. Kwa roho yako mbaya haiwezi kumpunguzia shepu yake ikabadilika. Wewe ndio unayeumia kila leo. Ukitazama, sitaki kutazama kabisa, naangalia huko. Angalia. Ndio Mungu kampa hivyo. Amen. Rizika tumwambie, dada umependeza. Nguo imekutoa, angalau utakuwa umemaliza ghadhabu ghadhabu na mafamba mafamba uko ndani huko. Mshike jirani yako mwambie uko ndani huko kuna shida. Amen. Usikose siku 5 za moto mahali hapa. Ndio. Ndio. Amen. Semina inaanza tarehe 15. Tumebakisha wiki moja sasa. Amen. Siku 5, 5 days of fire. 5 days of Holy Ghost fire. Amen. Amen. Katika jina la Yesu.
Ndio. Mshike jirani yako, mwambie Mungu anibadilishe leo. Ndio. Tuketi, tuketi. Amen. Asante sana, tuketi. Haya. Mmechoka bado? Hebu tuingie tena ndani juu ya somo hili. Mariamu alipewa, lakini ni mwanamke kama mwanamke mwingine yoyote. Yesu alipozaliwa na Mariamu, baada ya kumzaa Yesu, Mariamu akawa mtu wa kawaida kabisa. Yesu ndio anabaki na mamlaka juu ya Mariamu, juu ya watu wengine wote. Yesu ndio anastahili kuabudiwa na kutukuzwa na kuombwa, sio Mariamu. Mariamu mnapomuomba siku ya mwisho atawahukumu, kwa sababu maandiko hayasemi hivyo. Atauliza, mimi sikuamuru mniombe. Hakuna andiko linalosema muombeni Mariamu awaombee kwa Yesu. Halipo. Ila linatuambia uombe kwa jina la, ndio andiko litakalotuhukumu hilo. Tuombe kwa jina la Yesu. Wanaomba kwa jina la Mariamu, sijui maandiko ameyatoa wapi. Mariamu hana hatia, yuko mbinguni. Nyinyi mnaofanya hiyo kazi ndio mtapata shida siku ya mwisho. Yeye atasimama kwa hukumu, kwa sababu yeye mwenyewe alimtii Yesu kama Bwana, akamuita Yesu ni Bwana. Hata akawafundisha wanafunzi wake, lolote atakalowaambia huyo lifanyeni, sio mimi. Atakalowaambia huyo, katika Yohana 6, wakati Yesu analetwa katika harusi hiyo, Yohana 2, anasema atakalowaambia huyu lifanyeni, sio mimi. Kwa hiyo siku ya mwisho wale wanaomba Bikira Mariamu wana kazi ngumu sana. Ni vizuri mkajua leo wa kuombwa ni nani peke yake, wala sio Mtume Daudi wala Yohana wala yeyote. Kwa jina la Yesu mtatoa pepo, kwa jina la Yesu mtashika nyoka, kwa jina la Yesu mtaondoa sumu, kwa jina la Yesu mtakemea mashetani na kuyashinda. Ndio maana majina yote ukiyataja juu ya majini yanakuvagaa. Jina lolote la mtume nani nani halina kazi tena. Hapa Alfa na Omega ni nani? Mwenye masikio. Sasa Yesu alipozaliwa, baada ya kuzaliwa aliishi muda mrefu. Baadaye wakazaliwa watoto wengine ndani ya familia ya Yusufu. Yusufu hakumgusa mke wake mpaka alipozaliwa Yesu. Ndio akaruhusiwa sasa endelea na mambo ya kutafuta watoto wengine katika hali ya kawaida. Huyu mbegu yako haitafanya kazi mpaka azaliwe. Kwa hiyo huyu kwa sababu ni mtu wake, alikaa na mke wake bila kumgusa. Amen. Miezi yote alivumilia bila, analala naye, ni mke wake. Watu wanajua amelipa mahali. Hebu nisikie vizuri. Nisikie vizuri. Walipozaliwa ndugu wengine hawa kama wanne watano hapa, tutaona muda si mrefu ujao. Yesu alikuwa ameshaendelea sana. Amen. Lakini ilifahamika kwa watu wachache sana kwamba Yesu mbegu ya mwanaume haikufanya kazi katika wakazi waliokuwepo nyakati hizo. Hawakujua chochote. Kwa sababu Yusufu alimuoa mwanamke akaishi naye ndani, ili aibu ile haikufahamika hata kwa ndugu wengine, alimchukua tu. Amen. Akaishi naye ndani. Watu waliokuwa wanamuona Yusufu walijua ni mimba ya Yusufu. Kwa hiyo wakaichukulia hivyo. Walipozaliwa watoto wengine wakajua ni mwendelezo tu. Lakini kizazi kile Mungu hakukilenga sana, kwa sababu kilikuwa ni kizazi cha Agano la Kale. Hata kuishi kwao mpaka ni Yesu anakuwa, Bado walikuwa wanaheshimu Sabato. Hawakuwa hasa walengwa. Walengwa ni sisi tutakaozaliwa, ndio tungejua kwamba mbegu ya mwanamume haikufanya. Sisi ndio tunaelewa sana leo kuliko kizazi kilichokuwepo wakati wa Yesu. Hawakujua chochote. Amen. Sasa Yesu alipozaliwa na ndugu zake wakazaliwa, wakajua ni watoto wa Yusufu wote. Hawakuweza kutofautisha. Yusufu alivyokuwa mwenye haki, alimlea mtoto ambaye si wa kwake. Alimpenda, akamtunza, akamfundisha kazi, wakaishi kama mtoto wake. Unajua sio kila mtu ana roho mbaya. Kuna watu wameumbwa wana roho nzuri hata kama hawajaokoka. Wana mioyo mizuri sana. Na kuna mtu ameokoka ana roho mbaya utafikiri hajaokoka. Ni kweli? Kuna mtu anasema ameokoka lakini roho yake ni mbaya, nyeusi kama sufuria. Na kuna mtu hajaokoka lakini ana roho nzuri tu. Anaweza kusamehe, anaweza kuachilia, anaweza kutokuweka kinyongo na yakaisha kweli. Lakini kuna mtu aliyeokoka anasema yameisha, hayajaisha. Yako huko yanamuuma, yanamkereketa, yanamsumbua. Anazidiwa na mataifa. Ni kweli? Nauliza, ni kweli? Yusufu alikuwa amongst the people of wana roho nzuri. Akamlea yule mtoto mpaka akakua. Lakini jamii iliyomzunguka, siri ilikuwa ni ya Mariamu, na hata wale wengine hawakuambiwa chochote. Aliambiwa kaka yenu huyo, kaka yenu huyo. Sisi mataifa hasa ndio tunaelewa vizuri. Leo tukiambiwa mbegu ya mwanaume kufanya kazi, wanaoelewa sio kizazi kile cha wakati huo, ni sisi. Amen. Na tunaamini hivyo mpaka leo. Mwenye masikio. Lakini ndugu zake hawa walipoona Yusufu anafanya vizuri, hakuwa na jeuri. Ni Yesu hakuwa na jeuri. Anatii wazazi wake, anafanya, watu wanampenda kila mahali kwa sababu ya wokovu wake, ya haki yake. Ndugu zake wakamchukia, wakawa wampende kabisa. Wakati mwingine jamii kwenye kijiji alichotoka hawakumthamini, hawakumpenda. Hata walipoona miujiza mikubwa wasema, huyu si huyu mtoto wa Yusufu, babake na mamake tunajua, ndugu zake wote wako hapa kwetu. Hekima hii ameitoa sehemu gani? Si wa kwetu wa kawaida huyu Kabureishoke wa hapa hapa. Wakamdharau, wakaukosa wokovu. Ukimdharau mtumishi wa Mungu wa kweli unakosa baraka. Amen. Wakamdharau. Kudharau zao hazikumpunguzia kitu Yesu. Aliendelea kufanya vizuri zaidi. Kadri walivyomchukia ndipo alifanya vema sana. Aliwatendea mema, wao walimtendea. Hebu angalia Biblia. Hivi vitu havikuanza leo, vipo katika Biblia humu. Kila kitu kiko hapo. Kwa hiyo kinachokupata leo sio kitu kigeni. Kipo. Haleluya. Angalia Yohana sura ya 6. Tumepata Yohana 6 mstari wa 41 mpaka mstari wa 42. Yohana 6:42. Ipo? Ndio. Yohana 6 42, Biblia inasema hivi kwamba wakasema, huyu siye Yesu mwana wa Yusufu ambaye twajua babaye na mamaye? Sasa anasemaje huyu nimeshuka kutoka mbinguni? Wakamkataa. Angalia kitabu cha Luka 4:22. Luka 4:22. Luka sura 4 mstari wa 22. Luka 4:22, Biblia inasema hivi. Luka 4 mstari wa 22. Wakamshuhudia wote Wakayastajabia maneno ya neema yaliyotoka kinywani mwake. Wakasema, huyu siye mwana wa Yusufu? Angalia Yohana 7 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Yohana 7 1 mpaka 5. Yohana 7 1 mpaka 5, Biblia inasema hivi. Na baada hayo Yesu alikuwa akitembea katika Galilaya, maana hakutaka kutembea katika Wayahudi kwa sababu Wayahudi walikuwa wakitafuta kumuua. Na sikukuu ya Wayahudi, sikukuu ya vibanda, ilikuwa karibu. Basi ndugu zake wakamwambia, ondoka hapa uende Uyahudi, wanafunzi wako nao wapate kutazama kazi zako unazozifanya. Wanaomwambia hivi na kina nani? Ndugu zake. Aha. Kwa maana hakuna mtu afanyaye neno kwa siri naye mwenyewe ataka kujulikana. Ukifanya mambo haya basi jidhihirishe kwa ulimwengu. Tuseme wote mstari wa 5. Ndio. Maana hata nduguze hawakufanya nini? Hawakumwamini, walikuwa wanamsengenya tu, hawamtaki tu pale ndani. Angalia Mathayo 13. Mathayo 13. Mathayo 13 mstari wa 53 mpaka 58. Mathayo 13 mstari wa 53 mpaka 58, Biblia inasema hivi. Ikawa Yesu alipomaliza mifano hiyo, alitoka aende zake. Alipofika nchi yake, akawafundisha katika sinagogi lao. Hata wakashangaa, wakasema, huyu amepata wapi hekima hii na miujiza hii? Huyu si mwana wa seremala? Mamaye si yeye aitwaye Mariamu? Na ndugu zake si Yakobo, Yusufu, Simoni na nani? Wote hao ndugu zake, au na kina kaka na dada zake, au maumbu yake, wote awapa hapa petu. Basi huyu amepata wapi haya yote? Mstari wa 57 tusome. Ndiyo. Basi tuseme wote wakachukizwa naye. Sababu hizo tu, amefanya mema lakini wao wanachukia. Ndio ujue mchungaji, ukiwatendea watu mema wao watakutendea mabaya. Ndio kanuni. Ukiwachukulia watu sare, ukapita Kariakoo, Kampala, ukabeba mzigo kichwani, ukateteleza na mvua, ukakaribia kugongwa na gari, ukawaletea, mnakwambia umeiba hela zetu. Amen. Hawajakupa nauli, hawajakupa hela ya kula, hawajakupa chochote, lakini kwa upendo tu, kwaya yangu ipendeze, kitakachotoka humo utajua mwenyewe. Unawakusanyia sare huko kijijini. Hey, nataka nitume sare. Hey, mama askofu amesema tumtumie na sare. Jamani, nihangaika. Unawafuata mpaka majumbani kwao kuchukua tu 10,000, lakini hayo maneno yatakutokea puani. Ukiwaletea sare gani hizi? Hizi sare ziko hapa naziuza 5,000 5,000. Huwezi tu. Unajifunika kifuniko ili kutuibia. Kama huna huko roho unaweza kusema, unaweza kukata tamaa. Kwa sababu kuanzia leo alimbona nkwasire yera yenu anyetembwa. Lakini kuanzia leo sitachukua tena hela yenu. Hapana, endelea tu kuchukua, wasaidie. Ndio kanuni, yani ukitenda mema unalipwa. Ukipiga vizuri mitambo, ukafanya ukaimba vizuri, malipo siku zote ni mabaya, lakini kwa Mungu uyageuza mabaya kuwa, ujue kanuni hiyo tu utafanikiwa. Ndio. Wakachukizwa naye. Yesu akamwambia, nabii hakosi kupata heshima isipokuwa katika nchi yake na nyumbani mwake mwenyewe, wala hakufanya miujiza mingi huko kwa sababu ya kutokuamini kwao. Haleluya. Kwa hiyo mtumishi mwenzangu, lazima ujue kazi hii ni ya thamani sana, ni nzuri sana tunayoifanya. Mungu akipendezwa inatosha. Tusitafute sifa za watu, heshima za watu, ama makofi ya watu au shukurani za watu. Hao watachukizwa nasi, lakini Mungu atapendezwa nasi.
Watu walimchukia Yesu, Mungu akasema mwanangu mpendwa ninayependezwa. Ukipata sifa kwa Mungu is enough. Achana na watu, achana na wanadamu, mtumikie Mungu. Unapoimba muimbie Mungu. Unapooa oa kwa sababu Mungu ametaka uoe. Usiolee watu. Anayeolea watu anaenda kuhangaika. Unaonaje huyu mwanamke amekaaje? Unaonaje huyu mwanaume anayenioa hana nini? Oa kutokana na mpango wa Mungu. Uwe na mume wako basi, awe na kitu asiwe na kitu, lakini uwe na kwa ajili ya tamaa. Lakini utaenda kuuliza, we utampeleleza anakaa wapi? Unaenda kupeleleza kama unahisi mwanamke ni mchawi, mwanaume ni mchawi, jambazi. Lakini wasichana leo wapelelezi hivyo vitu, wanapeleleza una nini, una hela, una sofa, unaishi wapi wewe, yahe kwenye pipa au wapi? Wameacha kupeleleza mambo ya msingi, wanapeleleza vitu vingine. Ana nini? Na wazazi nao hivyo hivyo, ukimleta tu ana nini yule, anafanya wapi, elimu yake ikoje? Yaani ndicho nachochunguza hicho. Bado uchunguze mambo ya msingi, tabia na mwenendo, ametoka ukoo gani, wa kichawi, una mizimu ama una nini, hivyo vyote hawaulizii. Ana nini? Mwisho wake leo ndoa zimekuwa ndoana, wanaoana na magari 50, anaondoka na kiroba akikimbia nyumbani kwao. Hana hata sanduku la kukuwekea nguo, anakimbia kwa kipigo. Mwisho wamechunguza hayo, mwisho ndani wanaoana kwa nderemo, lakini mwisho wanaishia kwa kungatana meno, kutoana ngeu, hata kuuawa mwanamke au mwanamke kumuua. Tunaona wanapendana, anampiga risasi. Anataka kuolewa na polisi, akishika bunduki yake anakutwanga risasi. Tumeona leo hata juzi kwenye vyombo vya habari, basi askari wengi wameua wake zao. Anakutwanga risasi, anapiga na watoto risasi, na yeye mwenyewe anajua. Ni tabia zile za ndani ambazo ulipaswa kuzijua kabla. Huyu mtu anayenioa ana hasira maana, lakini ukaenda tu ana nini? Sasa utajua kuna nini ndani. Mwenye masikio ni vizuri sana ukajua hii kazi ni njema sana ya kumtumikia Mungu. Mtu akichagua kukuwa mchungaji, kuwa askofu, kazi njema sana. Naam, ni njema, lakini inashubiri. Inashubiri ndani. Lazima umejifunza vizuri ukabili zile shubiri. Shubiri hazitoki mbali, ni za hawa hao washirika unaowaongoza, baba askofu, baba mchungaji, ni hao hao. Lakini usiwe na hasira, uwe na upendo, uwe mvumilivu. Hakikisha unawavusha salama duniani waende mbinguni katika jina la Yesu. Mwenye masikio pale uliposimama juu. Hebu imba, si unaimbaje? Ni salama rohoni, ni salama rohoni mwangu.
Salama rohoni mwangu, salama he rohoni, ni salama, salama rohoni, ni salama. Hey, yeah. Mwambie Bwana ni salama ndani ya moyo wangu. Hey, yeah, yeah. Salama rohoni kwa yote Bwana ninayo. Hey, ninasema ni salama. Hey, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, salama siku zote Bwana ni hey, yeah, yeah. Rohoni mwangu, yeah, yeah.
Njoo mbele za Bwana, mwambie Roho Mtakatifu, asante kwa somo hili, asante kwa maarifa haya. Nibadilishe Bwana ndani ya moyo wangu, nisaidie Bwana kuwa na moyo kama wa Yusufu. Paza sauti yako. Muombe Yesu, mwambie Bwana, nahitaji mabadiliko ya kweli, nahitaji mageuzi kutoka kwako Yesu, niweze kuijua kweli hii siku zote, niweze kufanya kazi hii kwa moyo, niweze kumpenda Mungu kwa moyo wangu wote. Katika moyo usio na mawaa, nahitaji moyo ulionyoka, nahitaji moyo ulio mweupe. Oh, oh, Yesu, nimeshika kusema na Bwana, nimeshika kusema na Bwana, nimeshika kusema na Bwana. Oh, Baba, oh Yesu, nigeuze Bwana, niwe na moyo safi, niwe na moyo usio na makunyanzi, niwe na moyo usio na mawaa, niwe na moyo mweupe. Yesu, Bwana, Yesu, msaada wangu watoka kwako, msaada wangu watoka kwako, msaada wangu watoka kwako, msaada wangu watoka kwako. Oh, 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 Bwana, sikuachi usiponigeuza, sikuachi usiponigeuza moyo. Maneno haya ni ya kwangu. Umesema na mimi Bwana, mimi ni dhaifu, mimi ni mnyonge, mimi sijakamilika. Yesu, Bwana, nimeshika kusema na wewe, nimeshika kusema na wewe, nimeshika kusema na wewe, nimeshika kusema na wewe. Nahitaji mbingu Bwana, nahitaji kuingia, nisikwamishwe langoni kwa sababu ya moyo, nisikwame langoni kwa sababu ya moyo. Ugeuze moyo wangu Bwana. Moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote, moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote. Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie. Bwana mkubwa unirehemu, Bwana mkubwa unirehemu, Bwana mkubwa unirehemu, Bwana mkubwa unirehemu, Yesu nirehemu. Nahitaji nikupende kwa moyo wangu wote, Nahitaji nikupende kwa moyo wangu wote. Nahitaji nikupende kwa moyo wangu wote. Nikutolee kwa moyo wangu wote. Nikutumikie kwa moyo wangu wote. Bwana. Yesu. Moyo wa mwanadamu ni kichaka. Moyo wa mwanadamu ni kichaka. Nigeuze Bwana. Ingia ndani ya moyo wangu Yesu. Ingia ndani ya moyo wangu Yesu. Ingia ndani ya moyo wangu Yesu. Nigeuze Bwana. Nigeuze Bwana.
Ni salama rohoni mwangu, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, salama rohoni, salama. Oh, salama rohoni, ni salama rohoni, salama rohoni mwangu,
Weka mikono yako juu mbele za Bwana. Bwana Yesu, asante kwa maneno haya. Asante kwa maarifa haya. Asante kwa ufahamu huu. Umetufunza ipate kuwa faida kwa kanisa. Mbegu uliyoipanda leo ya mwanamwali Bikira Mariamu, kwa somo hili likazae matunda 30, 60 kwa 100 katika jina la Yesu. Amen. Usikose ibada ya Jumapili.